Kuna vizuri nyingi. Kwa mfano, kama kuna walimu wataelewa vizuri, unaweza ukawa na wanafunzi mmoja akawa ni wa kwanza na mwingine akawa wa pili na mwingine akawa wa tatu, lakini wanafunzi maswali yalikuwa 10. Mwanafunzi wa kwanza ambaye ndio wa kwanza amepata vema ziko 4, yaani vema zote 6 hamuna. Ila sasa hakuna aliyefikia hapo, itabidi awe ni wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Alafu na mwingine amepata vema 3, itabidi awe ni wa pili, kwamba amefanya vizuri ni wa pili, na hivyo hivyo. Lakini haina maana kuwa wa kwanza ndio umefanya vizuri. Umewazidi tu wenzako. Sasa ninachotaka niwatie moyo ni kwamba bado hatujafikia mahali tunapoweza tukasema kwa kweli, ukweli kanisa linafanya vizuri, lakini bado. Bwana asifiwe sana, bado kwa zile asilimia zinazotakiwa bado mnatakiwa mfanye vizuri sana. Jali ibada za katikati, jali vipindi vya maombi, kwenye idara, kuwepo kwenye vipindi vyote, kwenye utoaji wa sadaka za kawaida, kwenye utoaji wa fungu la kumi, kwenye kutegemeza na kwenye kuishi vizuri na mchungaji. Hicho ndicho tunacho. Niwaambieni siri, mkitaka kuwa kanisa lenu liendelee kuwa kanisa lenye kiwango cha juu linalofanya mambo mengi makubwa, na tulitegemee kanisa hili, kaeni vizuri na mchungaji huyu mpenzi, kaeni vizuri naye, kaeni vizuri naye. Mnakaa naye namna gani? Sina maana mkae naye vizuri, muwe karibu naye, muwe karibu naye. Sisi huku kwetu shughuli zetu ni kilimo, mchungaji na kilimo. Sema mchungaji akiingia sana kwenye biashara, wanatupigia kelele viongozi wa juu. Sasa wewe unaingia kwenye biashara, mara usafiri uende Tunduma na bidhaa zako ukakae mwezi, mara utoke hapa uende wapi? Wanasema hapana, wanataka ukae. Sasa utakaaje? Wanasema nenda kwenye kilimo. Sasa mchungaji tayari amesema basi ngoja niende kwenye kilimo, lakini kwenye kilimo yuko peke yake kama alivyo. Hakuna mtu anayefikiria kwamba sasa mchungaji anafanya kazi, acha tukamsaidia. Hakuna. Itabidi atakuwa huko huko shambani. Ndio wachungaji ambao unakuta siku ya Jumapili anashika tu Biblia na ikung'uta tu vumbi, anaanza kutafuta wale madhabahuni, kwa sababu hakuwa na muda wa kutulia na kupumzika.